Bana, kumekuwa na taarifa nyingi sana na karibu sana niweze kufahamisha. Taarifa zenyewe zimekuwa tofauti tofauti. Kumekuwa na taarifa ikimhusisha Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kuhusu kujiunga na klabu Young Africans, lakini pia kuachana na klabu ya Simba, na meneja wake nimemsikiliza kwa makini sana. Kuna vitu vya msingi ambavyo anavizungumza kimkataba, lakini pia ki maslahi zaidi. Inaonekana kama maslahi yake hayakuwa katika mustakabali ambao unaeleweka kwa siku za hivi karibuni, lakini pia tangu amejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kila ongezeko ambalo walilihitaji kuweza kuongezewa kwenye mkataba halikukidhi matakwa yao kwa management, lakini pia kwa mchezaji mwenyewe kulinganisha na kile ambacho Tshabalala amekuwa akikifanya katika kikosi hicho cha miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa ni wawakilishi wa kimataifa kwa maana klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ni kwa maana hapa nyumbani ni mabingwa watetezi, lakini pia ni vinara kwa maana wanashika nafasi ya kwanza kunako msimamo wa VPL. Sasa kupitia kwa Barbara Gonzalez ambaye ni CEO ama ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, ametoa majawabu kuhusiana na mchezaji huyo, lakini pia tetesi ambazo zipo kuhusiana na wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao na mwisho wa siku wengine tukisikia kama hivyo Tshabalala huenda akajiunga na mabingwa wa kihistoria, anazungumzia Young Africans. Amesema kuchukua muda mwingi kwa sasa kuzungumzia mikataba ya wachezaji sidhani kama ni kipaumbele chetu kiutendaji. Kama timu, kama club tumejifunga mkanda kwa sasa kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vyema kwenye ligi kuu na kunyakua ubingwa, lakini FA pamoja na mashindano mengine kama ambavyo ameeleza kwamba klabu bingwa barani Afrika pia na kila kitu ni muhimu, lakini kwa sasa walaji wetu wa habari ni lazima watambue tuna focus kwenye hizo priorities tatu, kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu pamoja na kombe la FA. Hivyo ndivyo ambavyo Barbara Gonzalez anazungumza, lakini anasema sio kwamba mambo mengine si muhimu. Klabu yetu ni kubwa, ina namna mbalimbali za kufanya kazi kulinda maslahi ya timu na klabu hiyo, kwa wanasimba na wadau wanaoitakia mema Simba wafahamu hilo na kwa upana wake. Hayo amemaliza kuzungumza Barbara Gonzalez. Imekuwa na taarifa nyingi sana kumhusisha Mohamed Hussein pamoja na baadhi ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao. Miongoni mwao nadhani kama muda ungetosha hapa ningekujuza ambao wanamaliza mkataba na Wekundu wa Msimbazi Simba na wako mbioni kabisa kuweza kuachana nao na mwisho wa siku pia kuweza kuondoka. Na hivyo ndivyo ambavyo kwa kiasi kikubwa nimekuwa nikijadiliana kuweza kufahamu ni wachezaji gani ambao Simba wanamalizana nao kwenye mkataba na mwisho wa siku wale ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa kwenye majadiliano makubwa. Hawa ni wachezaji ambao wanamaliza mkataba: yuko Miraji Athman, Erasto Edward Nyoni, Mohamed Hussein, Francis Nyambura Kahata, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Shomari Kapombe, Beno David Kakolanya, Kennedy Juma Wilson, Ibrahim Haji Migomba, Gadiel Michael Mbaga, huku pia ikifahamika kuwa hawa walisha sign za chini chini kwamba wachezaji ambao wamesha sign ni Jonas Gerard Mkude miaka 2, Pascal Serge wao akisaini mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo taarifa zetu zimetufikia na nikaona ni vyema kuweza kufahamisha mahala popote pale unakotufuatilia, lakini kubwa zaidi inatakiwa kuweza kufahamu kwamba taarifa muhimu zaidi ni hii ambayo ameitoa Barbara Gonzalez kwamba kwa sasa hivi kipaumbele chao ni vitu vitatu, kwa maana ubingwa wa ligi kuu hapa VPL, kombe la FA kwa maana Azam Sports Federation Cup, lakini pia kwenye klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League ambayo wapo katika hatua robo finali na wanasubiri tarehe 30, yani kutoka hii leo ni siku tatu tu kuelekea kwenye siku ya draw ya kufahamu watacheza na nani. Je, ni MC Alger, Kaizer Chiefs ama Belouizdad, ambao wote hawa ni miongoni mwa timu ambazo ziko prediction wanaweza kukutana nao kwenye hatua hiyo ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wamefanya vizuri sana kwenye hatua ya mitoano na kwa kiasi kikubwa juhudi kubwa aliyoonyesha kwenye ligi kuu pia imeweza kuwarejesha kwenye namba moja ama kwenye msimamo wa ligi kuu akiwa ndo vinara, lakini pia wakiendelea kupambana kuendelea kujiimarisha katika eneo hili. Mchezo wao unaofuata itaendelea pia kuwepo kwenye ratiba tofauti tofauti, lakini pia mchezo wa FA na yenyewe pia tutaendelea kujuza kadiri ambavyo itakuwa imetufikia. Mimi naitwa Kevin, endelea kuungana nasi pia kwa wakati mwingine katika taarifa zingine. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikwambia shukrani sana.